Ibada kwanza.
Hongera na wewe.
Ibada leo umeionaje?
Asante sana.
Yaani mchungaji leo amenishangaza sana, eh? Yaani amenichosha, ametutuma sadaka ya birthday ya Bwana Yesu Christmas, eh? 30,000. Bado ametuambia tulete tena 50,000 kwa ajili ya sadaka ya kuvuka mwaka.
Sasa usipotoa ndugu yangu utabarikiwa vipi?
Ndugu yangu, hiyo pesa mimi sina.
Wewe hata nenda kakopa hata ndugu yangu, hizo baraka sio za kukosa kabisa, eh? Maana mimi hapa nimenibariki sana moyoni hapa. Mimi nakwambia ninayo furaha kabisa yani. Eh? Yaani hiyo pesa mimi lazima naileta.
Lakini yako kutoa nako kumezidi. Ibada nzima mahubiri yake yote ni pesa tu.
Hata mimi limenishangaza hili kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Nimekupa bure, toa bure. Yaani sasa hivi mahubiri imekuwa ni pesa, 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 pesa. Hapo nyuma alikuwa anatuma pesa 5,000, 10,000, lakini sasa hivi amepanda kiwango mpaka shilingi 80,000. Jamani, tuweni makini kwa sababu hii sadaka ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu kwenye Biblia hamna. Unaona, sadaka ya kuvuka mwaka hamna.
Hamna.
Sasa hivi bana, hao watu wanataka kutufanya kama sisi ndio watu wao wa kutupiga hela. Unaona, wao watu wanatutengenezea mazingira ya kutupiga hela. Kwa hiyo sasa hivi tushtuke, kwa sababu ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo ile hela ukiitoa au ile sadaka ukiitoa katika ulimwengu wa roho, shetani anaiba vitu vyako vyote, anakula vyote, anakuwa anashikilia vyote, anatunyang'anya kwa sababu ni kinyume na neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Basi hivyo mimi sitoi.
Hata mimi sitoi sasa.
Hata mimi sitoi.
Yeah.
Sadaka ya kuvuka mwaka hatutoi,
Hatutoi. Kusapoti magurudumu hatutoi.
hatutoi,
Sadaka ya birthday Bwana Yesu
hatutoi.
Hatutoi.
Na nyinyi mnaotutazama sasa hivi hapo, sadaka kama hizo msitoe, maana ni kinyume na neno la Mungu.
msitoe.
Baadhi ya wachungaji wengi sasa hivi ni wapiga pesa, sio watumishi wa Mungu. Msitoe.
Msitoe.